Yes, bana, moja ya story ambazo na make headline hivi sasa kwenye mitandao ya kijamii, moja ya story ambazo zimekuwa gumzo sana ni juu ya mwanadada anayetrend sana kwenye mitandao ya kijamii hivi sasa, anajulikana kwa jina la The Tanzanian Lioness. Kupitia kwenye moja ya media kubwa sana hapa nchini kwetu Tanzania inajulikana kwa jina la Wasafi FM, kwenye kipindi cha Lavidavi alipoulizwa juu ya uhusiano wake yeye na bwana mkubwa Alikiba, ndipo hapo ambapo alipata wasaa wa kufunguka mazito ya kimuhusu bwana mkubwa Alikiba. Wewe mpenzi mfuatiliaji wetu wa Biomedia, ungetamani kufahamu nini ambacho mwanadada huyu amekizungumza? Kitu ambacho naomba ni kuungana nami Biologist Andrew mwanzo mpaka mwisho update kwa kubonyeza neno lililoandikwa subscribe ili kujiweka karibu au kuwa mwanachama wetu, maana hii ni channel fulani ambayo tunaahidi kusogezea update zote kali za mastaa mbalimbali ambazo zina trend kila siku ndani na nje ya Tanzania. Wale ambao watakaendelea kupata update zetu ni wale ambao watakaobonyeza neno lililoandikwa subscribe. Kwa hiyo ili usipitwe na habari zetu, bonyeza neno hilo sasa ili kujiweka karibu nasi. Sasa basi, mwanadada huyu kitu ambacho amezungumza baada ya kuulizwa swali juu ya uhusiano yeye na bwana mkubwa Alikiba, kitu ambacho alizungumza ni kwamba kwanza uhusiano wake ulianza pale ambapo bwana mkubwa Alikiba alivyoachana na mwanadada anajulikana kwa jina la Amina, mpenzi wake wa muda mrefu sana. Ndipo hapo ambapo mwanadada huyu alipata fursa ya kukutana na bwana mkubwa Alikiba pale ambapo bwana mkubwa huyu alipokuwa anaandaa ngoma yake inayojulikana kwa jina la Mahaba. Ndipo hapo ambapo walikubaliana huenda kwamba mwanadada huyu angekuwa moja ya watu ambao watashiriki kwenye video hiyo ya Mahaba. Mbadala wake ikaja kuonekana kwamba bwana mkubwa Alikiba kama vile alitupilia mbali ile wazo ambalo alihisi mwanadada huyu huenda ingekuwa vizuri zaidi angekuwa kwenye hiyo ngoma, mpaka pale ambapo mwanadada huyu alipojirudisha kwa mara ya pili kutaka atoke kimziki kupitia bwana mkubwa Alikiba. Ndipo hapo ambapo bwana mkubwa huyu alichukulia chansi hiyo hiyo ya kutoka kimahusiano na mwanadada huyu na kumwahidi ya kwamba yeye atamtoa kimziki. Na ndipo hapo ambapo tuliona baada ya video kutoka ya Mahaba aliandaa lyrics ambayo ile lyrics ilikuwa inamhusisha mwanadada huyu. Ndipo hapo uhusiano wake ulianza yeye na bwana mkubwa Alikiba. Alizungumza mwanadada huyu kupitia kituo hicho cha habari cha Wasafi FM kwenye kipindi cha Lavidavi. Aliendelea kuzungumza na kudai ya kwamba baada ya hapo kitu ambacho bwana mkubwa Alikiba alimwambia mwanadada huyu ni kwamba endapo kama watatoka kimahusiano, kitu ambacho atafanya ndicho hicho ambacho atamtoa kimziki. Ndipo hapo ambapo mwanadada huyu aliona ya kwamba hii ndio sehemu ambapo ile ndoto ambayo alitegemea kwa muda mrefu huenda ingetimia, kumbe ilikuwa ni tofauti bwana. Hayo ni mazungumzo ambayo anaendelea kuzungumza mwanadada huyu kupitia kwenye moja ya hiyo channel ambayo nimekutajia hapo inajulikana kwa jina la Wasafi FM. Baada ya hapo kitu ambacho aliendelea kuzungumza ni kwamba bwana mkubwa Alikiba alipoona ya kwamba mwanadada huyu kama vile ameanza kumshtukia mbinu zake, ndipo hapo ambapo alitengeneza mazingira ya kumwandalia mziki ambao alidai ya kwamba watashirikiana kuutoa yeye na bwana mkubwa huyu Alikiba. Mbadala wake tumekuja kuona ya kwamba kumbe ilikuwa bado sio lengo la bwana mkubwa Alikiba kumtoa mwanadada huyu kimziki. Mbadala wake alikuwa anataka kutoka naye tu kimahusiano alafu aachane naye. Alipotimiza haja zake mwanadada huyu, ndipo hapo ambapo akaona ya kwamba kile ambacho bwana mkubwa Alikiba alikiahidi kwa mwanadada huyu hakikufanyika. Ndipo hapo ambapo aliomba moja interview hapa ili aweze kuzungumza maovu ya bwana mkubwa Alikiba. Ndipo hapo ambapo alizungumza na kudai ya kwamba bwana mkubwa huyu amekuwa akivaa vazi la Uislamu, kudai ya kwamba yeye ni Muislamu kwa lengo na nia kutimiza matakwa ya dini yake, kumbe imekuwa ni tofauti bana na kile ambacho bwana mkubwa huyu amekifanya. Na kitu ambacho ameendelea kuzungumza ni kudai ya kwamba bwana mkubwa Alikiba na baadhi ya wasanii wengine wengi sana wamekuwa wakijionyesha kwenye media kama ni watu ambao wanamcha sana Mungu, lakini kiundani mambo ambayo anayafanya yamekuwa ni tofauti zaidi ya kile ambacho mwanadada huyu amekizungumza. Yes bana, ni kitu fulani ambacho for sure watu wengi sana especially mashabiki wa bwana mkubwa Alikiba wamepay attention kumsikiliza mwanadada huyu. Huenda ikawa kama vile linataka kuendana na kile ambacho amekizungumza, kwa sababu tuliona baada ya kuachana na bwana mkubwa, amini bwana mkubwa Alikiba baada ya kuachana na mke wake Amina, tuliona alikuwa na ukaribu mkubwa sana mwanadada huyu, na ndipo hapo ambapo baadhi ya mashabiki walihisi kwamba huenda ikawa ni kweli, lakini kitu ambacho kimethibitisha zaidi ya kwamba Uhusiano wa bwana mkubwa Alikiba na mwanadada huyu The Tanzanian Lioness, kwamba ni kweli walikuwa katika uhusiano pale ambapo mwanadada huyu alipoonesha picha ambazo walikuwa pamoja yeye na bwana mkubwa Alikiba kitandani. Ni kitu fulani ambacho for sure hapo ndipo ambapo watu walianza kufungua mindset kuona kwamba huenda ikawa ni kweli bwana mkubwa huyu Alikiba alimtumia mwanadada huyu kwa maslahi yake na wala sio kile ambacho mwanadada huyu alihisi ya kwamba huenda angetoka kimziki baada ya kujiweka karibu na bwana mkubwa Alikiba. Yes bana, watu wengi pia waliendelea kucomment na kudai ya kwamba hiki ambacho anazungumza mwanadada huyu huenda ikawa ni kweli, kwa sababu mpaka muda huu mwanadada Amina kila alipokuwa anahojiwa juu ya kurudiana na bwana mkubwa Alikiba amekuwa ni mtu fulani ambaye akiclash swala hilo, na ndipo hapo ambapo watu wameendelea kuhisi ya kwamba huenda ikawa bwana mkubwa Alikiba kile ambacho kinaripotiwa na kuelezwa kwamba ana unyanyasaji katika masuala ya mahusiano especially kwa wanawake kikawa ni kweli bwana. Kwa hiyo vazi la Uislamu ambalo analivaa ni vazi ambalo analivaa kama vile kuonekana tu ni mtu mwema, lakini kumbe ni mtu mbaya kwa upande wa wanawake. Ni kitu fulani ambacho for sure kimeendelea kuvuta hisia za watu wengi sana. Baadhi ya mastaa mbalimbali wamecomment kuzungumza hiki ambacho kinaendelea, kudai ya kwamba huenda ikawa ni kweli, lakini wengine wanadai ya kwamba mwanadada huyu anatafuta kiki kutaka kumtengenezea mazingira Alikiba ili ya kumuondoa kwenye game. Ni kitu fulani ambacho for sure bado kinaendelea ku make headline. Wewe mpenzi mfuatiliaji wetu wa Biologist Online TZ, I mean, wewe mpenzi mfuatiliaji wetu wa Biomedia, kitu ambacho tunaomba ni kutoa comment hapo chini juu ya hiki ambacho kinaendelea kwamba bwana mkubwa Alikiba hiki ambacho amefanya huenda ikawa ni sahihi au mwanadada huyu anatafuta tu kiki. Acha comment hapo chini, tutapita nao next video. I hope you enjoy. Mwanzo mpaka mwisho update hii. This is the voice of biologist Andrew, the most expensive reporter from Biomedia. Kitu ambacho tunaomba ni kuendelea kusalia nasi kwa kubonyeza neno la subscribe ili kuja karibu au kuwa mwanachama wetu, maana ni channel fulani ambayo tunaendelea kusogezea update zote kali ambazo zina trend kila siku ndani na nje ya nchi ya Tanzania.